Whilst we are on the streets of Nairobi, just want to ask the citizens of Kenya on what they think the president is going to address on 6th. Niaje brother?
Fresh sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kelvin.
Kelvin, what do you think Madaraka Day stands out to you?
Kivyangu mimi naona tu leo Madaraka Day yenyewe ni Madaraka Day, lakini mimi haijanifaidi vile,
Yeah, on 6th.
Haijanifaidi vile.
Okay, on 6th of this month, we heard that the president will be addressing the press on COVID-19 and its regulations that they were took, the curfew and the lockdown. Wewe unafikiria, what do you think the president should address the most?
Okay, mi first Kenya nataka president tu azungumzie hiyo siku ni tuondolee hii curfew. Turudi makazi. Saizi tunakaa tu kwa nyumba, tunahangaika, yani asikie tu sisi kama mahustler tuna hustle huko nje, lakini hakuna job.
Do you think the MCAs and the governors and the leaders at your own villages and places have helped you towards this pandemic?
Hakuna MCA yote amejitokeza.
Okay, fine. Okay, fine.
Hakuna, hakuna.
Thank you, bro.
Okay.
So this is the situation on our roads this Madaraka Day, and I guess a better part of Kenyans are enjoying the Madaraka Day in the house, except a few. So today being first Madaraka Day, we see that the job situation in Nairobi is a bit hectic, and here we find one of the job seekers in Nairobi. And here, my friend, unaitwa nani?
Petero.
My friend is called Petero, and we really just want to know what he has come here this early morning. It's early morning. It's not yet 8 in the morning, and we find him outside the gates of one of the apartments, and I guess they are seeking job. Kazi gani mnatafuta huku?
Mjengo bana.
So wewe unafikiria serikali imesaidia watu ama bado?
Hasa. Hii ni kuhangaika bana. Hata ikifungulia njia itabidi niangalilie ushago kwanza.
Yeah. Being a Madaraka Day, unafikiria hii sherehe inakusaidiaje?
Madaraka hata inisaidii bana. Madaraka inasaidia wakubwa tu, watu wenye wanajiweza, lakini unaona mimi ni Madaraka Day naenda nasaka wera na sijapata.
On 6th of this month, we'll find that president will be addressing the press. Wewe unafikiria, what do you want the president to address majorly?
Manze afungulie tu hii mambo ya jobs, job opportunities ipatikane. Hii curfew itolewe hii. At least vijana tupate job man, tupate ajira. Yaani manze unakaa kwa nyumba una sosi, hauna, yani landlord ndio huyo anataka rent. Yaani huna any capital. Yaani tu wewe unakaa tu ni wewe, hata unashindwa utafanya nini.
Yeah.
Unalala njaa hadi unatafuta job, unakosa, unarauka saa 11 unaenda kutafuta job, hujui penye unaenda.
No.
Eh? Lakini unaenda tu ni kwenda kunaenda tu.
Record. Job seekers in Nairobi, and you've heard what he said. On 6th of this month, the job seekers are willing that the president should put away the curfew and the lockdown so that he can find the jobs.
Iki nini? Ikiisha moto inapiga mingi design nyingine.
Job, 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 job.